Kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza mstari wa 3.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika na uchungu ukamwingia sana.
tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana,
Subiri hapo hapo, hajaona ukuta, hajaenda, hajashiriki. Aliposikia tu kwamba tunajenga ukuta, hasira zikamjaa. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Kuna watu tu wakisikia umbea kwamba unaolewa wanakasirika mpaka wanataka kufa. Leo hawataki wasikie umefanya maendeleo yoyote, hawataki wasikie umeanzisha chochote.
Hello.
Yale waliposikia tu bwana kuna kaukuta kanaanza, Sanbalati akakasirika, anaanza, nani huyo anajenga ukuta? Mbona hawa watu ni watu wanyonge sana? Kuna watu wanakupima na elimu yako, eti kwa sababu hujasoma hata pale sokoni huwezi kufanya biashara. Huyu hana darasa la 7, atakuwaje na duka la vyombo kubwa namna hii? Mahesabu anampigia nani? Baadaye ukatafuta pesa za kwako, baadaye ukahangaike na maisha yako, baadaye ukahangaike na ishu zako, uhangaike na matatizo yako, unahangaika na matatizo yangu ya nini? Hello. Sanbalati aliposikia ya kwamba tunajenga ukuta, pale ndio ilipoanza. Kuna watu wanafuatilia maisha yako, pale ambapo utaanza kufanya maendeleo, hapo ndo balaa la kuanzia kama Sanbalati. Kuna watu sasa hivi wanaongea na wewe, niseme nisiseme?
Sema baba.
Utapofungua duka la vitenge, hata kukusalimia hata kusalimia,
Ni kweli baba.
moyoni amejawa na uchungu kama Sanbalati. Maana yake anaona huyu anaendaendaje, kwa sababu hataki uende. Yaani mtu ambaye ukipata mafanikio anakasirika, tafsiri halisi hataki uende.
Ndio.
Wapo wengine hata kwenye familia wapo, hiyo ni dada, hiyo ni kaka, akiona tunaonyesha mafanikio, eti umepata kwa uwezo, eti anakukasirikia. Siku hizi unajifanya unazo, hata usalimi salimii dada zako, eh? Kwani ukinisalimia sitaitika? Hello.
Hello.
Waliposikia, yani hawajaona hata ukuta wenyewe, waliposikia tu kwamba tunajenga ukuta, pale pale balaa likaanza. Wataposikia umeanza biashara, lazima watakasirika. Halo, chochote utakachokifanya sasa hivi huko hapa kuna watu wanakupigia mahesabu, anaenda pale atapona. Na si ajabu ukishaombewa wanakufuata hivi, ule ugonjwa wako bado upo? Yaani wameshachukua ugonjwa umekuwa kama wako, eti ugonjwa wako. Kuna mtu mwenye ugonjwa wako?
Hapana baba.
Wapo watu unapoanzisha kitu cha aina yoyote, wao ni kukasirika tu, hawakasiriki mpaka umeanzisha. Kuna watu ukionyesha tu unafanya biashara, wanakukasirikia wewe, lakini wanachokasirikia sio wewe, wanakasirikia biashara yako. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Kuna watu hawaongei na wewe kwa sababu ya kile ulicho nacho.
Ni kweli baba.
Kuna watu hawaongei na wewe kwa sababu ya mafanikio ulionayo.
Ni kweli baba.
Na kwambia unaweza ukanunua karedio tu, ukiweka muziki watu wakaacha kukusalimia. Unaweza ukanunua kameza tu kakulia chakula, watu wakaacha kukusalimia.
Ndio baba.
Unaweza tu ukanunua nguo nzuri, watu wakaacha kukusalimia. Yaani ukionyesha mafanikio ya aina yeyote, ghafla roho ya Sanbalati inaanza, kwa sababu walishakupima wakaona wewe ni dhaifu. Wanaangalia mume wake, biashara yake anayoifanya, anafanya biashara ya kawaida, anaendesha tu bodaboda, anapata hela ya kawaida ya kula. Mbona wanajenga? Hawataki, wanataka kuona umekaa kwenye nyumba kupanga kila siku. Mimi nakwambia huyu bodaboda atakuwa anatoka usiku. Yaani bodaboda akajenge nyumba hii? Ndio. Huyo ni Mungu. Mungu sio mwanadamu, anaweza akamuinua yoyote na akamshusha yeyote. Huyu anauza karanga tu tena za kusaga, eti anajenga nyumba kama hii? Ndio. Huyo ndo Mungu, ndio maana anaitwa Mungu. Huyu alikuwa anapata zile, mtoto wake sasa kapata wali. Hiyo kabahatisha, mwambie kwako abahatishe. Hello.
Hello.
Mtu anapokuangalia akakuona dhaifu, akiona dalili za nguvu nguvu, hataki kusikia. Anataka Ukiona kama ulikuwa unaumwa, kama ulikuwa umekonda, basi pale usipate nyama hata uendelee kukonda, ikiwezekana ukitembea unaanguka mwenyewe tu, ndo anafurahia. Lakini ole wako tushavu tukaanza, tuhipsi tukaanza, tukifua huto, wanaanza kukusema, nikwambie alikuwa anaumwa ugonjwa fulani. Wewe daktari, ukiona mtu anakuongelea kuna kitu kinatisha maisha yake. Chochote unachokianzisha, chochote ulichonacho kinawapa watu pressure.